Bahati nzuri nimesoma mambo ya kufahamu tabia za watu na menendo yao, lakini pia Mungu alinipa neema ya kufahamu tabia. Mimi duniani na watu wawili tu na wafahamu binadamu na wafahamu wako wawili. Sasa mtu haraka haraka anasema mwanamke na mwanaume, zaidi ya mwanamke na mwanaume wako wawili tu. Yaani kuna Martha na Mariamu basi. Kwa hiyo jaribu kuwatafuta hawa wakoje kwenye Biblia, au utaniambia Yohana na Petro kama ni wanaume. Kuna mmoja hapo yuko anajifanya yuko karibu sana na Mungu, atahangaika sana, maana nichukue hiki niweke hiki niweke hiki ili aonekane, lakini hana utulivu ndani ya moyo wake. Kuna mmoja atakaa chini ya miguu pale, mgeni anapokuja, mtumishi wa Mungu kama alivyokuja Yesu pale, atakaa amsikilize mwanzo mwisho, atasimamisha shughuli zake zote amsikilize huyo. Sasa nije kwenye falsafa ya kawaida ya kidunia. Mimi nasema duniani kuna watu wawili, mtu wa kazi na mtu wa jamii. Mtu wa jamii akikuta wenzake wako wanafanya shughuli yoyote, hata kama yeye ni boss, hata kama yeye ni mkubwa kwa umri, atatanguliza neno salamu kwanza. Lakini mtu wa kazi, hata kama ni mdogo kuliko waliokuwa pale, hata kama hana elimu kuliko waliokuwa pale, hata kama ana kimo kidogo, ataanza na hoja iliyomleta pale. Sijui mnanielewa? Ataanza na shida yake, hataanza na salamu.